Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nilianza kazi ya utangazaji mwaka 70, nikawa mtangazaji wa vipindi mbalimbali pamoja na vipindi vya wanawake, lakini hasa field yangu zaidi ilikuwa upande wa vipindi vya watoto.
Asante. Sasa hivi ni vitu ambavyo vipo kwenye kitabu cha utafiti. Hiyo ni namna ambayo najaribu kuihusisha jamii na kile ambacho kimetokea katika ulimwengu.
Nilipenda vipindi vya watoto kwa sababu mimi nilivyokuwa msichana shuleni nilikuwa ni msikilizaji na msomaji wa hadithi za kitoto zile za fasihi za kale.
Lakini nisiishie hapo tu kwa mkurugenzi au bastola ama kwa dada iliyopotolewa na rafiki yake. Kuna mtu mmoja humu ndani anasoma kipolisi polisi sana, sijui ni polisi kweli au vipi, Bwana Mchamba, hivi utajisikiaje kama wewe ndio askari uliopatiwa jukumu la kuifuatilia kitukio, sawa, alafu ukishakuwa umeshatakiwa ushamgundua mtuhumiwa ni fulani, wakubwa zako wa kwanza wanakuambia hapana, kaa chini, nenda likizo, hiyo kazi haikuhusu.
Alafu kuna video zamani walikuwa wanatoa video. Sasa hizi video kama video lakini cassette, tuseme cassette vile vya kusikiliza. Sasa humu walikuwa wanasimulia hadithi, kwa mfano Cinderella, sijui Sleeping Beauty nini, inasimuliwa alafu nasikia radi mle, nasikia simba, nasikia. Sasa nilitamani nilipokuwa mdogo. Sasa nilipokuwa Radio Tanzania nikaanzisha utaratibu.
Sasa hivyo vipo kwenye utafiti. Sasa hivi ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii yetu.
Na niliuanzisha vipi? Kwa sababu nilipata fursa ya kwenda Egypt.
Ndio maana nilipokuwa nazungumza na waandishi wa habari nilikuwa nawaambia kwamba waandishi ambao wanaitazama jamii ambayo tuko nayo, alafu wanajaribu kutabiri matukio ya mbele ili jamii ijiandae yatakapotokea.
Nilipokwenda Egypt kuna mwalimu alikuwa anatufundisha vipindi vya mass communication, kimojawapo ni vya watoto. Sasa nikamuomba rasmi, mimi naomba unielekeze hizi sound effects zinaingiaje kwenye simulizi.
Sijui naeleweka vizuri? Nilipokuwa nimeandika riwaya ya utafiti, iliguswa na tukio moja la vurugu ya gesi ya Mtwara, nadhani wote mnakumbuka katika nchi yetu.
Mimi natamani niende na mimi nyumbani kwetu tukafanye. Kwa hiyo nikapewa siri. Hiyo siri ya kuchanganya vitu pamoja, unapata ngurumo za radi, simba ananguruma, zimwi anatisha watu.
Kwa hiyo moja ya malengo ya kuandika kitabu hiki ni kuweka historia na kibahili kumbuka kama vitu vidogo vinaweza vikafikisha nchi yetu kwenye matatizo makubwa.
Nikajifunza. Nilipofika miaka ya 80
Na ninakumbuka wakati tunafanya maandalizi ya uzinduzi huu, kamati yangu niliwapa shtukizo ambalo halikuwa jema sana, baada ya yule mchapishaji mchapaji nilompelekea ile kazi, baada ya kusoma yale mambo akasema, mimi siwezi kuchapa, nina tumbo, na kamanda.
nikaanzisha Mama na Mwana. Nikafanya kwa kipindi cha miezi kama 4 au 6, nikahamishwa kwenda Dodoma. Hapo nilipohamishwa ndio wakawa nikamwachia Debora, nikamwelekeza, nikamfahamisha, akawa anaendeleza. Sasa kwa kifupi, mimi ni mpenzi sana wa kusimulia.
Akarudisha kazi dakika siku mbili kupitia kabatini.
Kwa mimi mwenyewe hadithi njoo, haya sio utamkolea, sisi tunasema hadithi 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 njoo.
Lakini hakuwa na uelewa sahihi. Nilipopata mchapaji mwenye kuelewa ambaye akakubali kuitia kwenye kazi, akajua kwamba nataka kuiasa jamii kwamba kuna baadhi ya mambo yanatokea kwenye nchi, lakini utokeaji wake ni vitu vidogo vidogo vidogo, inasubiri sasa tuna asa sio bure.
Nani hapo zamani za kale. Lakini baada ya hapo ikawa watu hawapendi, vijana wanakuwa hawapendi kukaa kitako wasikilize bibi anasema hadithi hadithi, basi hapo sultani alimuoa mke, wanachoka. Sasa kuchoka kwao ndo mimi nikasema tuanzishe ile utaratibu wa kuwawekea kama kaseti au video wasikilize kama drama au hadithi ya dramatization.
Kwa hiyo nimezungumza haya kwa sababu lengo langu kubwa hapa ni kuzungumzia utafiti. Mengi yamezungumzwa na labda yatazungumzwa. Kwa hiyo la kwanza lilikuwa hilo kwamba nini kilinishawishi ni kwamba kuweka historia ya nchi yetu isipotee.
Kuhusu mambo ya uandishi, zama zetu sisi tulikuwa uandishi ulikuwepo, lakini zaidi mimi kwa kuwa nilikuwa ni mtangazaji, nilikuwa si muandishi, bali nilikuwa ni mfuatiliaji wa masuala mbalimbali mbalimbali ya kuhusu kijamii, kwa ajili ya hadithi mbalimbali nilizofundishwa, nilizozisikia nyumbani.
Kuna tukio hili mimi lilinigusa, nilitizama nikaona kwa nini nchi yetu imefika hapa, alafu nikatizama mazingira gani ambayo yangeweza kupelekea pale. Kwa hiyo nilipoandika hichi kitabu nimesema kwamba nimekumbusha mtu lazima nimalize. Kwenye ukurasa wangu wa mwanzo kabisa utaona kwa atakayetaka kununua au atakayetaka. Alafu nikasema matukio haya yametokea kabla. Meaning kwamba au inamaanisha kwamba utakayosoma kwenye kitabu hiki ni baadaye
Sababu mama yangu akinieleza toka mdogo mpaka ninakuwa, nimeelezwa hadithi za mazimwi, nimeelezwa hadithi za uadilifu, hadithi za kujitunza wanawake, wasichana.
Lakini sisi waandishi tuna neno moja ambalo tunawekaga kwenye vitabu tunatukulipa siku zote.
Sasa hizi ndio mimi nikazichukua nikaanza kuzitumia katika ile jamii ambayo ilikuwa inanisikiliza kwenye Radio Tanzania.
Riwaya hii ya Mguni. Naona mkuti anacheka. Riwaya ya Mguni. Lakini haina maana idharaulike.
Sasa hivi watoto wamekuwa wakiangalia katuni sana za nje.
Yaliyomo ndani ni somo ambalo linatakiwa jamii
Ndio.
Kama muasisi wa vipindi vya watoto, pengine
izingatie.
Ndio.
Nilipoandika riwaya yangu ya Mdunguaji
unalionaje, lina athari gani katika jamii?
Kwa kweli mimi sipendelei sana, yani nikiulizwa kwamba ni kipi ni bora, nisingependelea sana katuni kutoka nje, na ninaziangalia, ninaziona.
ilionekana kama ni riwaya miongoni mwa riwaya. Lakini yalipokuja kutokea yale yaliyokuwa kwenye Mdunguaji, watu walinifuata kwa misimu na email na nini kuniuliza, je, ulijuaje? Nikamwambia sio kama nilijua, ni kwamba ni kazi ya mwandishi kuitazama jamii na kutabiri matukio, kuiandaa pindi matukio yatakapofika jamii ijue itendee nini.
Lakini kila ninavyoziangalia na kuona, naona kwamba pana upotofu fulani upo pale, na pia pana mapungufu katika culture yetu au utamaduni wetu sisi.
Nina uhakika watu waliosoma kitabu cha Mkumbizi akina dada wakikutana na mazingira kama kutana na yule dada watajitetea, kwa sababu wanajua kuona nini kilifanyika na akaokoka.
Kwa zamani tulikuwa tunaelezwa kuhusu utamaduni wetu. Kwa mfano unaambiwa hadithi, huyu binti sultan, mfalme sultani aliwapa watoto wake vioo.
Kwa hiyo ndio namna ambavyo uwezo wa waandishi wa riwaya ambao tuko nao kwenye jamii.
Kawapa vioo watoto watatu, akaambiwa wewe kioo chako hiki na wewe hiki na wewe hiki, mimi naenda safari.
Kwa hiyo lilikuwa la pili. Lakini vile vile la tatu ilikuwa ni kutaka, kama nilivyoanza kutambulisha awali, kutaka kukutanisha
Nikirudi kioo nitakachokikuta kimefifia, basi mmoja wenu huyo kitakachofifia ndio aliyekwenda kinyume na uadilifu.
wasomaji, waandishi na tasnia nyingine zinazohusiana na mambo ya habari ya uchapaji wa vitabu.
Kwa hiyo atakuwa amekwenda amefanya, kabla ya kuolewa amefanya ngono. Sasa ilikuwa haisemi hivyo, lakini kikififia ina maana wewe umefanya hivyo. Sasa tukawa tunafuatilia. Sasa kitinda mimba alikataa kukichafua kioo chake.
Mimi nadhani kwa upande wangu ni hayo. Nadhani kwa maneno haya machache nimeweza kuelezea kwamba kuna nini kwenye kitabu cha utafiti, kwa nini nimekiandika na kwa nini mkisome.
Wale wawili wakachafua vioo vyao, lakini wakatumia ujanja wao kwa kutumia kioo cha mwenzao ili wamfanye huyu aonekane ndio mpotofu, wao ndio wamefanikiwa.
Kikubwa hapa ambacho labda nadhani wengi mtakuwa mnajiuliza ni kwamba kwa nini tufanye uzinduzi?
Lakini hatimaye akaja nyoka mkubwa anaitwa Saburinsali.
Kwa sababu watu tumezoea kama nilivyosema, mara nyingi uzinduzi ni vitabu ambavyo tunaviandika shuleni ama vya kuandika kuhusiana na historia za marais ama uchumi.
Huyu nyoka ni ambaye amemletea utajiri mkubwa huyu aliyejitunza. Sasa unaona hapo pana mafundisho Kwanza pana ubaya ambao umeshindwa na wema.
Sasa hii ni riwaya, kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu tunadhani kuna haja
Alafu hapa pana upotofu wa uadilifu. Wasichana wawili wamekwenda nje kinyume na uadilifu.
ya kuamsha ari ya Watanzania kupenda kusoma vitabu.
Sasa haya ni mafundisho yetu. Lakini kwenye makatuni haya ya nje kuna boyfriend girlfriend, alafu pana mambo yanaonyeshwa yale ambayo unaona kamkumbatia. Mimi mjukuu wangu anamwambia dadake, "I'm going to marry you.
Kwa miaka 16 nimekuwa nikitoa vitabu kimoja baada ya kingine, lakini nimekuwa kwangu inaenda tu madukani watu wanavinunua.
Can you give me a hug? Kiss me." Kata huyu ni kaka mtu, mdogo mtu anamwambia dada yake, wamepishana kidogo.
Sijawahi kufanya uzinduzi kama huu.
Which means anafuata yale anayoyasikia ambayo sisi tulikuwa hatuyasikii, hatuyaoni, bali tunaambiwa kwa mafumbo.
Japo lilikuwa ni jambo ambalo nilitamani miaka mingi, lakini wakati haukuwa sahihi. Mwaka ule wa 2002 nilipokuwa natoa hadithi yangu ya mtuhumiwa, kama ninge
Sasa mimi sioni kama, mimi naona pana upotovu.